Shule ya upili ya Moi jijini Nairobi imegongwa vichwa vya habari kwa mara nyingine. Mara hii mwanafunzi mmoja akibakwa huku wengine watatu wakijeruhiwa na watu wasiojulikana waliovamia bweni lao. Je, tukio hili lilifanyika vipi? Saa 8 usiku wa kuamkia Jumamosi, watu watatu wanaripotiwa kuingia katika bweni la Elgon katika shule hii wakiwa wamejihami kwa visu. Wakapenyeza eneo hili na kuingia katika mojawapo ya vyumba wanapolala wanafunzi. Katika chumba hiki kulikuwa na msichana mmoja wa kidato cha pili walioambulia kumbaka, mmoja wa kidato cha tatu na wawili wa kidato cha nne. Hata hivyo, mmoja kati ya wawili wa kidato cha nne alifanikiwa kutoroka, wenzake wakapigwa na kujeruhiwa. Mmoja aliyetoweka anaripotiwa kugonga mlango wa msimamizi wa bweni lakini hakufungua. Kelele zake zikawaamsha wenzake waliokuwa wamelala, na katika taharuki hiyo wabakaji wakatoweka. Walimwacha mwasiriwa sakafuni huku wenzake wakikimbilia usalama wao. Tukio linaloibua swali, je, iweje msimamizi wa bweni alichelewa kufungua mlango wake hadi saa 11 asubuhi? Walinzi pia wanaonekana wachache sana katika shule hii. Usiku wa kawaida hapa, kulingana na wanafunzi waliosema na Nipashe Wikendi, huwa na walinzi watatu katika lango kuu, mmoja katika lango la pili lililo na kanisa na mmoja katika lango wanalotumia wafanyikazi. Kisichoeleweka hata hivyo ni iweje eneo la bweni wanakolala wanafunzi 1200 linalindwa na mlinzi mmoja pekee.
Shockingly, when you come to see your kid, you're not allowed to come into the school. You'll stay at the gate, a main gate, wanakuitia mtoto wako, mnamalizana pale, mnaenda. It's very strict. So you're wondering what happened.
When the fire broke out, this school had like 5 APs every single day. After 1 week, they were not there.
Mkuu wa kitengo cha upelelezi kaunti ya Nairobi Ireri Kamwende amechukua rasmi usukani wa uchunguzi wa tukio hili. Haya yanajiri huku hospitali ya Kenyatta ikithibitisha kwamba kweli mwanafunzi aliyefikishwa kwao kwa uchunguzi alibakwa. Hii ni licha ya usimamizi wa shule hii kupuuzilia mbali madai haya.
I'm not an investigating officer. I don't want to put them under any pressure. I want them to give me a good report.
Na japo uchunguzi unaendelea, ni nani haswa anayechunguzwa, ikizingatiwa kuwa hakuna aliyekamatwa hadi kufikia sasa. Aidha, wanafunzi waliohojiwa na maafisa jana usiku shuleni wanadai kuwa huenda waliotekeleza udhia huu ni wafanyikazi shuleni humo ama mafundi wanaojenga upya bweni la Kabarnet lililoteketea Septemba mosi mwaka 2017 na kusababisha vifo vya wanafunzi 11. Unapozuru shule hii unakutana na kamera za CCTV. Je, ni mapambo? Na kama sivyo, basi huenda zilinasa wahalifu hao. Huku uchunguzi ukiendelea kubainisha ni vipi na ni nani ambaye alitekeleza udhia huu, ni tukio ambalo limeacha maswali bila majibu licha ya maafisa kujaribu kuwatuliza wazazi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.